Fanya mumpatie second term ndio awavalishe vinyasa mzuri. William Ruto kwa kutoa 500,000, that's just a token compared to what he's stealing. According kwa manifesto yake, akishika uongozi alisema kuwa atainua sport, kiwango cha sport nchini hadi kiwango cha kimataifa, to the international level. What does it mean by international level? Let me give an example. Mtoto kama Ayden Heaven, ule mtoto Man U iliibia Arsenali, analipwa €4,000 per week. Convert to Kenyan shillings, analipa mshahara which is 696,000 per week. Huyo ni mtoto hata hajashika ID. Let us not go to millions. Nachukua kiwango ya chini kabisa. That's per week. Hii pesa yenye wanafurahia hapa haijafikia ile pesa huyo mtoto atapata. Let us suppose he will not improve. Atalipwa hiyo mshahara mpaka 2029. So, yeah, so akitoa token, ukipiga hesabu it was around 45 million. What's 45 million? Amefanya vizuri kutoa, lakini bado haijatosha. Ilifaa kila mtu akiwin game awachape mita tano tano. No, mita mbili mbili. At least saizi gari hata Vitz peke yake utapata mita 1 na kagari. So hiyo pesa mtoto hata wakipata hiyo pesa still hawezi nunua hata ka Toyota Fielder brand ni atembelee nako, bado ako chini. Na kusema kuwa anaunda barabara ya Madokasha sijui wapi wapi. Nyinyi hamjui Ruto jameni. Nashangaa Ruto hamjui. Na that's just a way, we call it emotional intelligence. Anajua mme lose trust na yeye. So it's a way kuonyesha kuwa alipata Ruto kweli ameharibu, amejaribu kutengeneza. Mkishampatia basi, ole wenu. Mimi passport yangu iko tayari. Heri hata niende nichunge maumbwa na manyanyezo huko nje kuliko kukaa na Ruto. Kuhusu Gachagua.